Kwanza naomba niseme kwamba nimefurahi sana kurudi tena nyumbani.
Asante mjomba. Asante sana anko. Hapa
Na nimefurahi sana kuwakuteni nyie watu wangu, makamanda wangu. Nimefurahi sana. Tangu tulipoingia Mkiwa mwanzoni kabisa mwa jimbo letu, watu wamejaa barabarani kutusubiri. Na hilo ni jambo jema, halina maelezo. Niwashukuruni sana kwa kunikaribisha. Niwashukuruni kwa miaka yote ya kuwa pamoja na mimi. Nilisharudi, mnafahamu, tulishayazungumza ya kwetu, lakini leo nimekuja na gari. Mnaelewa ile gari ile
Ndio.
nimeipata jana, tumeitoa polisi jana, na tangu jana hiyo tumekuwa tunahangaika nayo ili angalau ifike huku ikiwa inatembea, na tumeweza kuifikisha ikiwa inatembea. Sasa ukiangalia haya yote unayoyaona mabaka mabaka haya ni matundu ya risasi ambazo zote zilielekezwa kwangu.
Sogea nyuma kidogo. Pole
Nilikuwa nimekaa hapo. Sasa kwenye huu mlango wa mbele, mlango nilipokuwa nimekaa, ukihesabu moja baada ya jingine yako 22. Walipiga risasi 22 kwenye huu mlango. Sijui walipiga ngapi dirishani, kwa sababu dirisha lilikuwa limefungwa, lakini lilivunjwa kabisa. Kwa hiyo hatujui za dirishani zilikuwa ngapi. Za mlango wa nyuma ukizihesabu
Una maisha mengi mzee.
ziko 5, zingine zilipigwa huku, unaona.
Yaani Mungu bado anakuhitaji.
Za mlango huu ziko 6, 22, 6. Hapa iko moja, upande ule ziko 7 nafikiri,
Kwenye stelingi na kule kuna zingine
na kwenye usukani vile vile, na nyingine leo tumegundua walipiga mpaka tanki la mafuta.
pigwa tenki ya mafuta.
Kwa hiyo zile ambazo tunaweza tukazihesabu kwa sababu matundu yake yanaonekana zilipigwa 33, ambazo zilivunja vioo hizo hatujui idadi yake. Na katika hizi zilizopigwa kwangu 16 zilinipata. Ndio maana ya yote haya, na mengine yako kila mahali.
Mungu akupe maisha mengi mzee.
Sasa mlishanipa pole sana, nilitaka mje muone ilivyokuwa. Unaona eh? Ukiangalia haya mabaka haya, majeraha haya na mengine yako, nikivua nguo hapa wengine wote mtakimbia, kwa sababu ni makovu, amina, ni makovu mengi sana, na mnaona mguu wangu ulivyo.
Lakini wanafanya kazi zao sasa. Ah, hiyo utatueleza sana.
Sasa zilitokana na risasi zilizoingia kwenye hii gari. Lakini kitu muhimu kabisa ni kwamba Mungu wetu ni mkubwa. Niko hapa pamoja na yote haya, lakini bado tuko pamoja, au sio? Tuko pamoja. Ni udenkeanga, lakini tuko pamoja, iko sawa sawa.
Hey, people's power. Sogea hiyo, kubali mzee.
Watanzania wamesema hivi, Watanzania wenzenu wamesema hivi,
Dunia nyingine sogea mimi nitoke na nyuma angalia.
Hii gari hii kama ilivyo ipelekwe makumbusho, ipelekwe makumbusho ya taifa, ili wajukuu zetu watakaokuja baada ya sisi tumeshatangulia mbele ya haki waje wajifunze kwamba hii nchi ilipita kipindi kigumu sana, na mfano wake ni huu.
Iweke mahambe hapo.
Sawa sawa, unanifahamu eh?
Iweke
Kwa nini tusijenge Mahambe kama inawezekana?
iweke mahambe hapo.
Si kwetu eh?
Iweke mahambe hapo.
Tutayaweka sawa, lakini wazo ni hilo kwamba hii gari hii iwe ni sehemu ya kufundishia watu jinsi ambavyo serikali inaweza ikafanya mambo mabaya. Hii ni kazi ya serikali.
Kweli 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 hapo.
Ndio maana mpaka leo wanasema hawajui nani aliye
Hajulikani.
Na nifahamu.
Hajulikani.
Sasa kwa hiyo itapelekwa kwenye makumbusho.
Ina kama ambe hii.
Tutaamua muda utakapofika, sawa?
Huko wataipoteza ikae huku huku.
Hawataipoteza gwarebi.
Kama sekurinji.
Eh? Gwarebi sasa. Oh.
Reka mahambe amekofana.
Eh? Mapolisi wameitunza kwa sababu walikuwa wanajua gwarebi. Wekenge. Sasa mpango uliopo ni kwamba sasa kuna mchango unaendelea wa kuhakikisha kwamba ninapata gari ya kazi ili hii iende wapi? Iende makumbusho, sawa? Sasa kwa vile nyie ni watu wa kwetu, lazima niwaombe na nyie muweke baraka zenu, sawa sawa? Kila mmoja aweke baraka, aweke mkono wake ili ipate gari ya kazi hii iende makumbusho, waje wajifunzie watoto wetu na wajukuu zetu baadaye, sawa? Sasa mchango umeanza tangu jana ilipotoka tu, na mimi naomba niwapatie namba. Kama una sumuni utupie na wewe, sawa? Kama una jero weka, kama una buku weka, kama una nyingi nyingi weka kiasi unachoweza, sawa? Weka baraka, uweke baraka yako, sawa? Ili tupate gari ya kazi. Si mnafahamu mimi ni mtu wa kazi? Mimi natafuta gari ya anasa, natafuta gari ya kazi, sio? Basi mweke, kila mmoja aweke baraka yake, tupate gari ya kazi, tufanye kazi, sawa? Sasa namba kama una nani, una M-Pesa au Tigo Pesa, ni wapeni namba, sawa? Tuanze na M-Pesa. Namba yangu ya M-Pesa ukirusha itakuonyesha jina, sawa? Lisipokuja unalolijua ujue umeliwa, unaweka batilisha. Najua homo manyie. Eh? Leli nalaja vyemanyie omanyie lale. Ndumanyie kwa nini aho? Lilikija unalolijua unaweka sawa sawa. Sawa? Eh? M-Pesa 0752 31 61 71. Nairudia ya kwanza hiyo ya M-Pesa. Voda 0756 oh.
Hapo wauri hawa.
Hapo nahutia
Hapo wauri hawa.
0752 31 61 71.
7-1. Sawa, hapo tumekuelewa.
Likija jina usilolifahamu batilisha, sawa?
Haya, haya.
Tigo Pesa 0679 22 26 76, sawa sawa. Nairudia ya Tigo 0679 22 26 76. Kuna ambaye hajasikia? Umeipata eh?
Tumeipata.
Weka baraka yako tupate gari tufanye kazi. Sawa eh? La tatu, nina manne. La tatu ni la kikazi zaidi, sawa? Kuanzia tarehe 1 ya mwezi ujao, tarehe 1 ya mwezi wa 6, tutaanza ziara ya kanda ya kati. Kanda yetu ya kati na mikoa mitatu: Singida, Dodoma, Morogoro. Watakuwa na kanda na ziara ya kanda nzima, miezi mitatu takuwa barabarani, sawa? Tunaanzia Iramba, sawa eh? Tutaanzia Iramba, Kalama, Singida Kaskazini, Singida mjini, tutaenda Singida Magharibi, tutakuja kwetu, tutaenda Manyoni zote mbili. Tukimaliza Manyoni tutaenda Dodoma, tukimaliza Dodoma tutaenda Morogoro. Miezi mitatu ya kazi. Lengo ni hili. Ninafurahi nafahamu hatujafanya mikutano muda mrefu sana, na wananchi wana hamu sana na mikutano, na mimi nina hamu na mikutano vile vile. Pario ojosa nyama tuongiro pario ale paule bamutonye yao
Bagoharaya. Bagoharaya bakakwatia.
chane chane jie sawa sawa
Bakakwatia kwa iya.
kiliko kamwema hivi. Sasa lengo liko hivi, mwezi wa 10 mnafahamu tuna uchaguzi. Mwaka 2019 hatukufanya uchaguzi. Tumetawaliwa miaka 5 na watu ambao hakuna mtu aliyewapigia kura hata huyu.
Hakuna hata mmoja.
Iwe mwiko. Iwe mwiko. Iwe mwiko. Iwe mwiko kutawaliwa na watu ambao hatujawapigia kura. Sawa sawa. Kwa nafanya ziara hii ili kuhakikisha kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi tumebana kila kona, sawa sawa. Tumebana kila. Sasa mimi nawaaminia, au nakosea? Mimi nawaaminia. Anjo hawe ndio burema. Ah? Kama biogo hemba gase? Gorie. Gorie. Mwahogo nani? Yaani nyie nani ametuibia hapa tulipo nani kabla ile huyo kihawege? Eh? Sawa eh? Nyie mnajua tunafahamu kazi, au sio? Na mimi najua mnafahamu kazi, au sio? Tutafanya kazi, tutaongozwa na watu tutakaowapigia kura tu. Sawa sawa? Hatuwezi tukachezewa namna hii na watu ambao hawajachaguliwa na mtu yeyote. Kwa hiyo ndio kazi ya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Na nitakapokuja mitaa hii ni Johama Habiha. Kambi itakuwa sawa sawa, alafu tutaweka mambo sawa. Basi basi nawashukuruni jana jana kuyaneta mujuraba mwetwile na eliofu nali mwantwile mujuraba muone na nye pario kigo jana go jagare nagolie na mahohongi ego eh golie na kangayo go jana.
Mheshimiwa, karibu ofisini usaini kwanza.
Asante asante.
Dakika moja wadau.
Asante, haina shida. Haina shida. Haina shida. Haina shida. Yo! Nauruvangana mheshimiwa. Habari ya kwaka hiyo. Nimuvanga habari yapo.
Jorna kuya nare.
Ore.
Shikamoo.
Marahaba mbuya.
Watu waija.
Etovija.
Wani wanasombana maratoni.
Aonge. Jamani, kwema.
Wema kabisa. Tuvumiliane jamani, tunaenda kwa
Musa. Nasuka.
Abajiba.
Aria. Haya.
Makamanda Peoples.
Ndio haidura. Habari ya samaka mbuya. Uvangana. Yo. Ah. Asante, asante. Asante. Asante sana. Ndio haidura. Habari ya samaka mbuya. Uvangana. Yo. Ah. Asante, asante. Asante. Asante sana.